Mtazamaji, kwa taarifa ambazo zimetufikia muda si mrefu kutokea pale nchini Afrika Kusini, katika ardhi ya Madiba, ambapo mpaka hivi sasa inasemekana kwamba wachezaji wa timu ya Marumo Gallants wamegomea kwenda kufanya mazoezi, na taarifa hiyo ambayo inasema wachezaji wa Marumo Gallants wamegoma kufanya mazoezi kuelekea mchezo wa pili wa nusu fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya Yanga unatarajiwa kuchezwa kesho siku ya Jumatano Mei 17, 2023. Website ya Farpost imeripoti taarifa hiyo ambayo imechapishwa na mwandishi Orphan Munyai mchana huu ikiitaja sababu ni madai ya bonus. Marumo ilipangiwa kufanya mazoezi saa 7 kamili mchana kwa saa za Afrika Kusini kwenye uwanja wa Royal Bafokeng Sports Palace, lakini wachezaji waligoma kuingia kwenye basi ambalo lingewapeleka uwanjani kwa ajili ya kufanya mazoezi hadi pale klabu itakapotekeleza madai yao. Imeelezwa kuwa madai ya bonus si mapya ndani ya klabu hiyo. Mwezi Aprili wachezaji walipanga kugomea mchezo wa robo fainali dhidi ya Pyramids, lakini baada ya mazungumzo na makubaliano wachezaji waliridhia kucheza mchezo huo. Miongoni mwa masharti ambayo wachezaji wanataka klabu itekeleze kabla ya wao kufanya mazoezi ni makubaliano ya maandishi juu ya bonus wanazodai. Na kesho ndio mchezo utapigwa, Marumo dhidi ya Dar es Salaam Young African, ambako katika mchezo wa kwanza ulipigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa nchini Tanzania na timu ya Dar es Salaam Young African kuondoka na ushindi wa magoli 2-0. Na kesho kinachotakiwa Dar es Salaam Young African ushindi wowote ama sare yoyote ama hata akifungwa goli 1-0 ama sare ya goli 1-1, wao watakuwa wamesonga na kutinga katika hatua ya fainali ya michuano ya shirikisho. Na hii imekuwa kawaida kwa vilabu vya Afrika inapofikia michezo muhimu kugomea kwa ajili tu ya kulipwa stake zao ambazo wanadai vilabu hivyo. Endelea kutufuatilia kuweza kufahamu kile ambacho kinaendelea katika kutokea kule nchini Afrika ya Kusini, mtazamaji.